Leo kijana wetu ameoa, wamekaa na mke wake, baada ya mwezi mmoja wakaanza mavutano ya maneno. Mavutano yamekwenda, kijana kakasirika, kamchukua binti anampeleka kwao, asema kamrudisha mke kwao. Hatuna dini ya kumrudisha mke kwao. Umeelewa kijana? Hakuna dini ya kumrudisha mke kwao. Vile ulivyomchukua kwa utaratibu, unamrudisha nyumbani kwa utaratibu. Sio unakasirika tu siku hiyo kakuudhi, mchuzi hauna nyanya vizuri, hajui kuunga mboga, nenda kajifundishe adabu. Ala, kwa nilivyomuoa uliuliza kama adabu ishakamilika au bado? Mbona hukuuliza? Sababu yako angekwambia adabu yake haijakamilika bwana. Lakini mpaka unakwenda kumuoa, maana baba akashamaliza kazi yake, zilizobakia ni za kwako wewe. Kwa hiyo tabia ya watu kuwarudisha wake zao makwao waiache, sio katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali jambo la msingi ni kwamba kumetokea shida baina yako na mkeo, basi waite wazee waje wakusikilizeni. Waite wazee wakusikilizeni, mkae mzungumze, na saha zako umempa hakuelewa, washirikishe watu wenye busara, washirikishe watu wenye hikma, muweze kutatua mizozo. Lakini pia vile vile hata katika hatua za kuachana, ikifikia hatua ya kuachana, muachane kwa wema. Mulioana kwa wema, muachane kwa wema. Wema ni vipi maana yake? Ukimpa mke talaka, hapewi talaka tatu kwa pamoja, anapewa talaka moja peke yake. Alafu ile talaka moja anabakia nyumbani kwako, wala haendi kwao, na huduma zote unampa, lakini wazuiliwe usikutane naye katika tendo la ndoa. Sasa utaweza wewe? Kabakia chumbani kwako, unaemea chakula cha asubuhi, mchana, jioni, alafu unaambiwa usimguse. Na talaka ushampa, utaweza? Na anatakiwa akae kwako hedhi tatu, hedhi ya kwanza, hedhi ya pili, hedhi ya tatu. Na yeye akipata hedhi ni siku 7. Sawa? Huduma zote unampa kama kawaida, lakini wewe ukilala huko anageukia kule na yeye anageukia huko. Na wewe rafiki yangu una chumba kimoja, si utamrejea kesho tu? Lazima utamrejea. Na yeye mwanamke anaambiwa na dini ajipambe, ajipodoe, akuhudumie. Alafu anakuhudumia afu usimguse. Utaweza? Kwa dini ilikuwa na hikma kubwa, kwa maana katika kukaa kwenu pamoja mtatengeneza yale ambayo mmeshayaharibu. Lakini ikiisha talaka ya kwanza, kabla ya muda wake unamrejea, alafu inakuja talaka nyingine, alafu inakuja nyingine. Sasa zikifika tatu tena basi. Na baada ya talaka ya tatu sasa hapo hakuna matumizi tena. Mwanamke anakwenda kwao, na wewe unatafuta mke mwingine, anatafuta mume mwingine.